Kawaida, kumbuka hapa ndo nyumbani kwa sauti ambazo zinaaminika, na leo hii niko na kaka J Maluki TV na mwenzangu Fagilia TV. Tuko Ruiru na tunafagia kila kitu pale, na ukiweza kutazama hapa tuko na familia ambayo bila shaka imeweza kupatana na Eric Omondi pale baada ya landlord kuweza kuwatolea mlango pale kwa nyumba. Hiyo story imetrend pale sana. Tumekuwa na Eric Omondi na pia by the way wameweza kupatana na Eric Omondi. Hebu tuongee na wao watuambie taswira kamili ya jinsi mambo ilivyokuwa pale. Labda tuanze ladies first pale. Mambo vipi?
Niko poa, niko salama pia nashukuru.
Uko aje? At least sahii una smile.
Sahii natabasamu.
Ehe. Bro ni aje?
Mi niko fiti sana kabisa.
Uko salama? Tunashukuru sana. Labda utuambie mmepatana na, lakini before tufike kwa Eric Omondi juu tulikuwa na huyu Saile pale, labda utuambie how's the feeling kuamka asubuhi unapata umetolewa mlango kwa nyumba, mlango imetolewa kwa nyumba na ukiwa umelala.
Okay, mi vile ningesema, mi sijai experience such a thing, ilinishtua sana by the way, na sikutarajia mambo kama hayo yanaweza tendeka. Tukatolewa mlango asubuhi na ilikuwa mapema sana, na sikuwa na la kusema, ila tu nilisema tu Mungu atupiganie. Na so far tumeona Mungu.
Bro, labda utuambie mpaka kwa saa hizi na kuweza kupatana na Eric Omondi pale.
Mi naweza anza na ile the first feeling venye nilibisha nyumba and I saw the three guys wako na tool ya kukata mlango, sikuamini manze, the all shame carried behind, wife ako kwa nyumba, mtoi, it was so painful actually. Na mi niliambia tu God, juu niko na hii 3K niko nayo kwa mfuko, haiwezi tosha hata niende nikakomboe single room. Let me just take a video then I try nione kama someone can do a thing, maybe a landlord pahali anaweza ona anijazie hiyo thao ya juu, aniambie Ishmael, kuja tu ingie nikujazie hiyo thao, ingie na ya juu ya mtoi manze. Una imagine nyumba imetolewa mlango and you have that kid inside the house, atalala aje? But finally today Eric Omondi amenipigia. It was very early in the morning, ilikuwa 6 and ameniamsha. Nimefurahia sana sana manze. Nimefurahia ile design yenye unajua sasa ukiona kidogo Eric unajua mambo inaweza kuwa sawa.
Fit.
At least anaweza nichangia hiyo thao tatu niende hiyo keja ingine. Bana, itakuwa sawa.
Yeah. Naona Tropicom pia ameingia pale hivi. Labda tuambie saizi tukirudi kwa mama pale, Eric amekuwa hapa, umeongea naye, umezungumza reception nini kila kitu. What do you expect from Kenyans? Kwa sababu najua Kenyans lazima watajitolea sisi kwa sisi.
Okay, tumepatana na Eric na tumeongea na ile tu kitu ningeambia Wakenya so far, nashukuru sana maana wametushikilia tangu jana. At least vile nilikuwa jana si venye niko leo. At least leo naweza furahia, naweza tabasamu. Vile ningeambia Wakenya waendelee kutushikilia na najua pia tutakuwa pahali pema.
Kwa landlord pale, kwa sababu landlord anaweza kuwa babako, anaweza kuwa your sister, anaweza kuwa mtu yeyote pale, labda ungependa kumpa message moja.
Okay, mi kwa landlords, yeyote mwenye ni landlord, kuwa na hiyo humanity na pia unaangalia, okay, unaweza kuwa uko na pesa na maybe unataka tu upime huyo msee, unaona? But tu ningewaambia wakuwe na hiyo humanity, sababu hii kitu hujui kesho yako itakuwa aje. Yaweza kuwa leo ni mimi sina kakitu, yaweza kuwa ni leo wewe na una kitu, but haujui kesho yako itakuwa aje. So watreat tu matenants fiti, heshima idumu na pia watabarikiwa.
Habari ndio hiyo pale. Labda bro, naona bro pale amechangamka sana na mtoto pale. Labda bro, uweze kutuma message moja pale kwa landlord. Labda kuna mtu mwingine ameipeniwa na hii. Imagine mpenzi mtazamaji, ukiwa unalala, landlord anaingia na kutoka na mlango ya nyumba ya ingekuwa hata kama ingekuwa kama Rongai vile simba zinapotea, inaweza hata ingia pale kwa nyumba na ikupate pale. Bro, one message kwa landlord.
Tu bwana landlord na sema yani asanti kwa chenye ili happen. Tuseme ni God tu alikuwa ameplan hizi mambo zote.
Siwezi blame, sijui reason ilikuwa gani behind na venye ili happen. Unaona things zimetake turn ingine different yenye hatuku expect. Na all I say is acha God atake control. Na for anyone, any tenant living around, kama inaweza kuwa uko kwa situation ngori, just live a life, iko na way and it always provide a solution at the end of it all. Just live a life.
Tukirudi kwako, kwa sababu pia wakati pale ndio nipeane maswali pale nyuma moja mbili, tukimalizia message moja kwa Wakenya ni gani? Ama kabla atoe message kwa Wakenya pale, nani yuko na swali pale angependa kuuliza? Yes. Aha. Eric Omondi, ungependa kuambia Eric Omondi nini? One message for him.
Okay, kitu ya kwanza ningemshukuru sana kwa kuonyesha hii concern na kwa kutushikilia pia. Venye ningesema aendelee pia kutushikilia na God atambless sana.
One message.
For me, one message to Eric Omondi, kwanza nitamshukuru ile design yenye amesikia na amejibu wito. So that first thing, I'm so grateful for that. Na seme tu niko nashukuru tu Eric sana, sina kitu ingine naweza sema after there.
Mnajiitaje kama familia?
Mi naitwa Ishmael, Ishmael Cherish, yeah.
Oh, Ishmael. Oh, Ishmael.
Na mimi naitwa Grace Wambui.
Ama bibi ya Kigongi.
Oh, bibi ya Kigongi. Noma sana mpenzi mtazamaji, hapa kutoka Ruiru kwa bibi wa Kigongi pale tunamalizia. By the way, ukiona watu the Kigongis family. So guys, ni poa by the way, kuwa na
Niliweza kuona kuna wasanii kama Rayvanny, na wasanii wengi sana
Ma politicians pia nimeona wamereact.
unaweza waambiaje?
Politicians na anyone mwenye amekuwa out of concern na anaweza help, hatuwezi mind. Namba ni 0741 899 968, 0741 899 968. Ishmael.
Aha.
0741 8999 68. Ishmael. Na ya BBC ni kama wanaweza niongea.
Hawawezi.
Mm.
Hawezi.
Hawawezi.
Ah, sawa, napeana basi.
Aha.
Okay, yangu ni 0727 828043.
Ah.
Charity Wambui Grace.
Ndio hiyo wapenzi watazamaji, kwenye bila shaka wamesikia pale. Wacha tufungie hapa, wakusaidia manze, mtoke through. Sisi kwa sisi kama kawaida, tuweze ku make someone smile pale. Nikimalizia mpaka kwa sasa nasema namna gani? Till next time. Ama Tropical Mako na maswali.